Turururu. Naona miwani yangu haina mkono mmoja. Hey guys, kama kawaida jana nilivyoelekeza, leo tuko na after church episode and kama kawaida mnajua ndo kama nilivyowaelekeza, mwenzangu ameshafika na tuko tayari kwa kuanza mjadala kama vile jana nilivyosema, the first video ambayo nilitoa and tuko tayari. I hope mtatufuatilia na pia msubscribe kwa channel zetu Raman Poet TV, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Tunahitaji maoni yako, kwa hiyo comment hapo chini, alafu tuelekeze, kwa sababu tuko hapa kwa sababu ya kuelimishana na kujuzana vile ambavyo wengine hawajui ama wengine hatujui. So karibu bro, wewe wafahamishe jina lako, unaitwa nani?
So mimi naitwa Daniel Karisa, nimeokoka na niko hapa leo kwa sababu tunataka tujuzane mawili matatu ambayo mimi sijui, wengine hajui, tufunguane macho ya. Yeah.
Yeah, so mjadala wa leo ulikuwa ni kuhusu kazi za kanisa, kazi za kanisa ama kazi za kanisani.
Yeah.
Ndani. Kuna zile kazi ambazo ni kawaida, yani ni kawaida ya kujivolunteer kama kwa mfano ushers.
Ushering, yeah, kanisani.
Ushering hiyo ni ya kawaida kwa sababu ile tayari unakuja tu Jumapili unafanya na unatoka unaenda.
Ile unakuja Sunday unafanya na unatoka unaenda.
Na sasa kuna zile kazi ambazo unajua kama hii mtu akifanya si vibaya akikuwa appreciated.
Kweli, kweli. Yeah, it's true.
Sasa kama unajua there's a difference ya kati ya kanisa za huku kwetu Mombasa na za Nairobi.
Hiyo kuna tofauti mkubwa kweli. Venye wamebeba
And so ukiona kanisa Nairobi ambayo ni kanisa, let's say si hizi ambazo zinaanza, like ni kanisa kubwa, unakuta inaweza kuwa 90% ama 100% ya wachezaji wa vyombo wanalipwa, lakini huku kwetu ni tofauti, kwa sababu inabidi kila kitu unafanya for God, unafanyia Mungu.
yenye imekuwa kweli. Unafanya kwamba unajua unafanyia Mungu tayari.
And the problem ni kwamba sometimes hawa vijana pia wanapitia changamoto za kuwa hawana kazi, unaona, ni like wako idle and so wengi watajikuta wako humo ndani ambao si mbaya, si mbaya kukua kanisani, unaona, ama kufanya kazi za kanisani si mbaya, lakini at some point kukuwa appreciated pia ni muhimu, ni muhimu.
Yeah. Wamo kanisani tayari. Kweli. Ni muhimu.
So unakuta kama kule Nairobi namba kubwa hawawezi kuja kanisani kufanya for free, unaona. Lakini pia the biggest challenge ya huku kwetu ni hawa vijana ambao wanapiga humu makanisani wanapotea baadaye.
Kweli.
Kwa sababu ya nini? Hawapewi kitu, unaona.
Hawapei chochote.
And so mtu kama kwa mfano ni wale wa Kongo wale wanakuja, wakiona mtu kama yule anamwambia mimi niko na kazi lakini iko club,
Hawapei chochote. Inabidi anaenda.
anaenda.
Kwa sababu ukiangalia huko sasa akienda ni kwamba anapata chochote pesa. Sababu anajua sasa kule akienda it's not about ministry tena. Ni kuhusu kazi. Sasa anaenda kwa sababu anajua akienda kule hata akienda pia kama ni 2 hours ama ni 1 hour kuna pesa yenye ataingiza. But akiangalia sasa akiwa kwa kanisa atafanya tu maybe mtu aguswe aseme kwamba acha nibariki yule kijana, atambariki. But matters about kwenda club ataenda kwa sababu anajua ni pesa anafanya.
Yeah,
So ndio ile anasema kwamba muziki biashara, biashara.
biashara
Yeah.
and kazi ni nyingi inside the church. Kuna hii sekta ambayo let's say ni ya kanisa bado, lakini kama kwa mfano tuseme security. Security kanisani pia ni muhimu, kwa sababu unajua security kanisani ni muhimu juu ya items zenye ziko ndani, unaona.
Kweli. Yeah.
Items zenye ziko ndani ya kanisa mara nyingi huwa ni za bei, unaona.
Kanisa.
Sasa security kwanza ndio kama ni kijana wa kanisani ina changamoto. Sijui kama ni huku kwetu ama ni kila mahali, lakini Nairobi sana sana zenye nimeona huwa wanaandika hizi security firm hizi yeah, company.
Hizi companies.
Hizo huwa wanaandika hizo. Lakini kama huku kwetu nimeona tu wanachagua vijana makanisani.
Within hapo ndani ya church awe tayari hapo kama security.
Unaona, Kama security. Na si mbaya, ni opportunity pia imetolewa kwa kijana mmoja. Lakini kenye tunasema ni kuzingatia hawa watu. Wewe ushawahi kukutana na challenge yoyote kama hii labda kwa mfano, ama ushawahi kusikia story kwa mtu
Okay. Unajua mada za kwamba security iwe imepewa kijana wa kanisa ni vitu zinafanyika.
Yeah.
Kwa sababu maybe kitu chenye ile family ya kanisa inaamini ni kwamba huyu kijana anajua mengi kuhusu pale kanisani.
Ndio.
So kuna chambers nyingi ambazo anazijua. So what they are sure of ni kwamba kuna vitu vingi yeye atajua kulinda na wapi na wapi atakuwa anapajua. Lakini kitu maybe ninasema ni kwamba hebu pia kama kanisa let's think of kwamba huyu mtu kama ni security, because security ya kanisa ni kumaanisha kwamba ni kitu ya 24/7. Si kitu ya kwamba ni sahihi peke yake, ni 24/7. Sasa si mchana, si usiku, si asubuhi.
Sio ya mchana na sio usiku.
Lakini okay, sasa huyu kijana ni wa kanisani, amejitolea ndio. So je, kama kanisa inabebaje kujitolea kwa huyu kijana kufanya ile kazi? Je, wanaichukulia kama it's a ministry ama ni kazi? Maana ministry ni tofauti na hiyo kazi.
Yeah.
Maana ministry utafanya ukiwa wewe akili yako kabisa umeweka kwamba najua mimi nafanya but my reward it's only God. But kazi ni kwamba tunafanya kazi maana unahitaji kwamba kuna baadaye uko na hopes kwamba there is something itaingia.
Unafanya kazi lakini uko na hope ya salary in return.
Sasa swali langu ni kwamba je, hii katika kanisa baada ya kwamba okay, vijana tumeteuliwa, tumewekwa pale kulinda, je, kanisa wanatufikiriaje kuhusu hili? Is it wanaichukulia kwamba ni ministry ninafanya ama ni kazi ninafanya?
Yeah.
Maana baada hapo kama ni ministry, basi ministry ningefanya, but najua ni kwamba Mungu ndio ataleta chakula nikule. But the same Bible says, inasema kwamba mvivu asifanye nini? Asile. So that means kwamba kama hii ni kazi, kama hii nitakuwa hapa basi ni kazi. Then the Bible says kwamba atabariki kazi ya mikono yangu. That means kwamba if nimejitolea mimi na mwili wangu wote kufanya, that means it's a job.
Mkono
So kivyovyote ni kwamba ni lazima nifanye nini?
Lazima nilipwe.
Nilipwe.
Ndio.
Yeah. Lazima nilipwe. Sasa
Inakuwa changamoto pia sometime kwa sababu ukiangalia mimi niko naye rafiki yangu mmoja ambaye ameshakuwa askari wa kanisa and alikuja akaniambia, mimi since nimepewa hii kazi kama mlinzi wa kanisani sijawahi jua salary yangu.
Yeah.
Sijajua nalipwa pesa ngapi.
Kabisa.
Nikamuuliza ilikuwaje mpaka ikafika hapo.
Yeah.
Anasema mimi nilikuja hapa kitambo sana nikiwa mtoto mdogo.
So that means amekuwa pale pale kanisani.
Nilikuwa amekuwa hapo kanisani.
So it's like nyumbani sasa.
Sasa unajua the problem mahali ilianzia, I guess ni kama alitoka kwao akiwa bado ni mtoto mdogo na kama masomo ilishindikana. Unaona? Aliniambia hiyo ilikuwa ni kama 203. No, 203 mimi nilikuwa sijui hata darasa la ngapi.
Hiyo ni nyumbani. Nilikuwa sijazaliwa.
203. Sasa ukumbuke 203 yeye tayari alikuwa ameshapewa kazi na anasema yeye shule aliachia class 1 kwa sababu ya ugumu wa maisha kule nyumbani.
Nyumbani.
So you see from the beginning tayari maisha yake yako na changamoto.
Changamoto tayari.
Unaona? Alafu amekuja ameletwa town sasa aje aajiriwe. Sijui kama alikuwa amefikisha umri wa kuajiriwa, lakini ndio hivyo alitoka huko akaja town. So kukuja town alipata hii kazi ya security kanisani. Unaona? And alipopata kazi, so unajua uongozi mzima wa kanisani, unajua kuna security.
Kuna security.
Lakini ni mtoto by the way hata hivyo. Lakini ikifika mwisho wa mwezi akitarajia alipwe pesa ambayo inaweza ikaenda nyumbani na akabaki kidogo, ikawa sio hivyo.
Yeah.
Yaani ilikuwa tofauti na matarajio.
Na matarajio yake.
Unaona?
Yeah.
Sasa changamoto inakuja ni pale mwisho wa mwezi umefika, unatarajia upewe kitu, lakini kitu chenyewe hata umepewa, lakini kama vile kwa mfano ungehope upewe kama labda we ni mtoto, lakini sasa sawa upewe kama 6000. Unaona?
Ambao unajijua nikipeana kama 4 ama 3000 nyumbani nitabaki na kitu kidogo, unaona, nitajipangia vile nitaishi.
Nyumbani hizi zingine mimi ninabaki na kitu. Najipangia mwenyewe.
Lakini sasa ikifika kama mwisho wa mwezi alikuwa anaweza pewa kama 1K ama 2K.
After 30 days au 31 days.
Apewe 1K ama 30K.
Okay, sasa maybe katika hiyo kupewa kidogo ni kukati hapo.
Na nakili tu maneno yake.
Hapo katika kupewa hiyo 1000 ama 2000. Sasa amekuwa security within the church. That means sasa hizi vitu zingine ziko catered for, like chakula, mahali pa kulala. So hiyo ni kwamba
Hakunieleza hivyo venye alinieleza, wewe jisimamie the full month. Lakini ikifika the end month ni kama vile tu sisi wengine ambao tumeajiriwa kwa mahoteli au maofisi nini nini nini, unaona? Kama ni hizo staff zingine, ma transport nini na nini, si utakiwa kwa salary. Sisi kwa hivyo. Sasa I guess ilikuwa inafanyika hivyo. Lakini sasa ikifika huu mwisho wa mwezi haieleweki. Unaona? Sasa changamoto kwake ikawa sasa anakosa kuelewa kwamba mimi nafaa nilipwe pesa ngapi.
Ni pesa ngapi?
Alafu unajua at his age ni kama alikuwa bado ni mdogo kulingana na kuwa asingeweza kukalisha bosi amwambie ni kweli, lakini nataka nijue pesa yangu ni pesa ngapi.
Yeah.
Unaona? Kwa sababu wengi watajificha na kivuli cha ukweli wa maisha yako.
Kweli.
Unaona? Atakufuata ukiwa kule nyumbani na uangalie shida ya nyumbani, atakwambia unaona shida ya nyumbani vile iko. Twende ukipata kule hata kama ni 5,000, 7,000, unaona? Kulingana na ile hali yako vile anavyoiona. So anakusweet talk.
Yeah.
Lakini ukifika vitu zina, unaona?
Na change.
So I guess ilifanyika kitu kama hiyo. So yeye akaja akaniambia kufanya hii kazi mimi kama ningekuwa ni kuvunjika moyo na kuacha ningekuwa niliacha kitambo. Na hiyo time mimi nimepatana nayo kumbuke ni 2013.
Sasa okay. 2013. Aya, kidogo nikurudishe hapo nyuma.
From 206.
Sasa kama alitoka kwao akaja town akapata kazi ya askari kanisani. So maybe niulize ni kwamba alikuja kufikia an extent kwamba ile kanisa imempatia kwamba alinde na at his young age, that means kuna maybe hapa katikati kumekuwa na misunderstanding, ama tuseme kumekuwa maybe kuko na ukaribu wa yeye na kanisa, ama tuseme niulize hivi.
Na misunderstanding. Si ukaribu wa yeye na kanisa, ni ukaribu wa mwenye kanisa na mzee wake wa nyumbani.
Sasa hapo nimekuelewa. Maana nilikuwa nataka kujua kwamba maybe alikuja akaanza kuja kwa mshirika kwanza, ama alikuja tu kutoka town akaja tayari ili ajawe askari. So kwamba ni kwamba wa mwenye wa huyo mtumishi wa kanisani na mzazi wake.
Kuna ukaribu, like kuna ka relationship lakini kako mbali. Kuna unajua kuna ile Mijikenda kuna vile ambavyo wanaunganisha koo zao, si unajua Sasa ndo kama hivyo.
Mijikenda wako na knowledge yao ni kubwa. So yeye alipotoka town alikuwa anajua anakuja kazini. Sio tu kwamba anakuja kama mshirika kwanza. So hakuwa mshirika kwanza ndo akaajiriwa.
Hakuwa mshirika. Yaani ni kama vile alikuwa anaondolewa step moja kupelekwa step nyingine, unaona? So story inavyoendelea ni kwamba hiyo 2013 ndio nimepatana naye, akawa ananielekeza anasema mimi kama ni kuvunjika moyo na kuacha kazi, ningeacha kitambo.
Kitambo.
Lakini yeye mwenyewe pia naye si lazy person, kwa sababu inafika mahali unajua zile shida zinakukomaza akili, like you have to think mara nyingi yani.
Yeah.
Unaona? Lazima u overthink yani, lazima uumize kichwa kwa sababu unaona sasa sijakula nitafanyaje?
Yeah.
Siwezi kaa njaa. Kwa hiyo sasa inamaanisha nisipofikiria kitu saa hizi inamaanisha pia jioni pia sitakula.
Yeah. Nitakaa njaa, nipenda kwa yeah.
Unaona? So nikampata tayari ni fundi wa simu. Nikampata tayari ukitaka kitu chochote from yani kutoka town, yani dukani, yani vitu vya simu simu hivi, muulize atakwambia.
Leta tayari.
Ukitaka sijui kompyuta yako.